Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. Hizi ni aya mfululizo ziliyoko katika Suratu Naba, katika sehemu ya mwisho ya sura hiyo. Katika darsa iliyopita tuliona namna gani Mwenyezi Mungu anavyothibitisha ukweli wake. Anathibitisha ukweli wa kwanza wa kuwepo yeye, na anathibitisha ukweli wa dini yeye ambayo ameiamrisha wafate waja wake. Ukweli huu unathibitika kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi waja wake katika maisha ya milele. Aliposema kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu kuna mafanikio, akataja hayo mafanikio ambayo bila shaka dunia itakuwa inatega sikio huyo Mwenyezi Mungu anaojitapa na kutoa matamshi ya kibri ya kwamba hafai kuabudiwa yoyote isipokuwa yeye. Ikiwa watafanya hivyo hao viumbe kumwabudu peke yake, na tija ya ibada ya kumpwekesha yeye ni nini? Hakuna yoyote katika ambaye anaabudiwa akaweza kutaja natija atakayoipata yule ambaye anamwabudu yeye, ila hayo ameyataja Mwenyezi Mungu peke yake. Hauwezi mbuyu ukaeleza kinagaubaga kwamba nyote mnaokuja hapa kuzunguka kwangu mimi na mkapiga misumari kwenye mbuyu mimi na mkaweka vyetezo hapa vya moto, mkaleta vyakula hapa, mimi nitafanya hivi hivi, isipokuwa ni ideology, dhana ya kibubusa alokuwa nayo mwenye kuyafanya yale, kwamba labda iko hivi. Nimesikia wamesema watu wazima wa zamani kwamba kifaduro, ukiugua kifaduro uende uchi kwenye mbuyu ukaukobee, ukishaukobea mbuyu uchi, basi itakuwa dawa ya kifaduro. Ni ideology ya kibubusa, hamna uhakika ndani yake. Yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, hawana wanachokifata pale katika yale ambayo wanaitakidi kuyapata isipokuwa ni fikra. Na Mwenyezi Mungu jambo la dhana anasema sina haja nalo, mimi sizungumzi mambo ya dhana, nazungumza habari ya uhakika. Wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, dhana haisaidii kitu mbele ya haki chochote. Hakuna mbuyu ulioweka ahadi, si sanamu litaweka ahadi lini? Nalo lenyewe Mwenyezi Mungu wa haki analiumbua, analinyanyasa, analikashifu. Watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaiona midude iliyochongwa ambayo watu wanashughulika kuinama na kuinuka mbele yao. Utaiona midude namna ilivyofanywa, kama kwamba imetiwa macho inakutizama, tena inakutizama kwa kukodoa macho kwamba labda kama sikuenda mimi kwenye ibada ile nitadhurika. Kumbe wahum la yubsiruna, masanamu yale wao hawaoni kitu. Sasa ataweka ahadi lini asiyeona? Hamjui anokuja kumwabudia ni nani, aliyokuja pale ana dhiki gani, atamjuaje? Sasa ahadi atampa vipi ahadi kwamba nitakupa kitu kadha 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 kadha? Uislamu, enyi ndugu Waislamu, ulipambana na upinzani tokea dahari kwa dahari nyuma huko, unaendelea hivi sasa kupambana na upinzani na utaendelea kupambana na upinzani ila antakuma saa. Lakini kwa sababu ya nguvu ya hoja iliyomo ndani ya Uislamu, basi batili yoyote ile ambayo itasimamishwa na wabatilifu itayayuka. Wakul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila qad kana zahuqa. Nasema Muhammadi ya kwamba imekuja haki na imeondoka batil, na batil dasturi yake imekuwa ni yenye kuondoka, haiwezi kusimama mbele ya haki. Si maneno ya kipumbavu kwa dini ambayo imepata upinzani nyuma, inapata upinzani sasa na itaendelea kupata upinzani. Si maneno ya maskhara. Mwenyezi Mungu afanye jambo la mchezo wakati alipoahidi, na anajua kwamba wafuasi wake, waja wake, wanajua kwamba viumbe vyake Mwenyezi Mungu vitapata kusutwa. Watu wamekaa kitako hivi, kinywa kipana, wanataka kusema kwamba Qur'ani ni satanic verses, yaliyomo ndani ya Qur'ani ni aya za kishetani. Naam, toa proof. Nini umeona kama hizi ni aya za kishetani? Yani nakusudia hamna maana, ni porojo. Watu walioamini kukaa kitako kuyasikiliza haya na kuyasoma na kutumia kwenye swala zao ni watu waliokuwa hawana maana kabisa, wamefilisika kiakili. Ndivyo wanavyotaka kubainisha hivyo. Lakini wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqi wa ahsana tafsira, hawatoweza kuleta lolote dhidi ya maneno haya isipokuwa sisi tutakuletea haki zaidi ya kuyajibia na tutatoa tafsiri nzuri zaidi. Dunia nzima itabaki kwamba imekaa kinywa wazi, imeshika tama. Maneno haya yataendelea kuwaemeza. Tokea alipoinuka mtu aitwaye Salman Rushdie, na dunia iliyo na ajabu kuinuka Salman Rushdie kutamka maneno ya utovu wa adabu dhidi ya Qur'ani na Mtume Muhammadi. Kumbe walipita nyuma kuliko Salman Rushdie. Dunia haikuona ajabu, na tena Waislamu wanayasoma kwa kila siku kwenye kitabu chao, aya wanapita.
Hawaoni ajabu, hawakushtuka. Walishtuka pale alipoinuka mtu Salman Rushdie na watu wakafanya ghasia duniani, wengine wakataka kuuana na hivi na hivi. Kumbe katika zama za Nabii Muhammad walitokezea watu wakatamka maneno kuliko Salman Rushdie. Watu na watalii Qur'ani wataona habari ya Walid bin Mughira. Walid bin Mughira ni mtu wa Makkah al-Mukarrama, ni Mwarabu aliye Mquraish, mwana kindakindaki anavyojiitakidi yeye, lakini Mwenyezi Mungu anamtambua kuwa si mwana kindakindaki, bali ni mwana wa haramu, nje ya ndoa, mtoto wa zinaa. Na kwa sababu ya mtoto wa zinaa, na kwa bahati mbaya, mbali ya kuwa ni mtoto wa zinaa aliyekosa malezi mema ya dini kwa wazee wake, ilibidi awe mtovu wa adabu kuliko watovu wa adabu. Ilipokuja haki ya Mwenyezi Mungu ya Qur'ani, akasimama kidete kuipinga. Ni maneno yasiyopingika. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, yeye akajitahidi kutaka kuipinga Qur'ani. Katika kupinga kwake Qur'ani, hapa tuzingatie vizuri na ahadi za Mwenyezi Mungu alizozitoa, kwa sababu duniani watu watapambana na watu ambao watataka kutumia nguvu ya hoja, wawaambie kwamba yaliyomo kwenye kitabu chenu ni dhana ya kibubusa ambayo nyinyi wapumbavu sana kwa kuamini kwamba itapatikana hayo baada ya kufa mtu na kufufuliwa, na halafu kuna pepo, kuna moto, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Yani, na mtu akiwa mtupu hanacho chochote katika kuelewa kitabu cha Mola wake, ni kwamba percentage kubwa ya watoto wa Kiislamu imekumbwa na mkondo huo, ikasukumwa na maji hayo katika wimbi lake kubwa sana, wakachukuliwa wakatupwa pahala baidi. Walid bin Mughira ametamka maneno, Salman Rushdie hafanyi kitu. Walid bin Mughira yeye alitegemea kuwa anafaa zaidi kupewa utume na Makuraishi. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, na walisema Makureishi, kwa nini Qur'ani hii haikuteremshwa kwa mmojawapo katika watu watukufu katika miji yetu miwili hii, yani baina Maka na Taif, ainuliwe mtu pale wanaomuona wao mtukufu. Kwa nini kwa Muhammad? Ina maana yale maneno yaliwaemeza, wakawa hawawezi kuyasuta. Sasa wataka kuona kwa nini kawa yatima yule, na asiwe mtu kama Abu Jahal ambao kwake kwao wao wanamuita ni Abul Hakam, baba lenye hikima nyingi, Amr ibn Hisham. Na Walid bin Mughira ni mtu ambaye hodari wa mashairi, ni mtu ambaye amebobea elimu ya balagha bila ya kuingia katika university yoyote, ni mwana balagha mkubwa. Aliweza kuwatikisa watu kwa sababu ya fasaha ya ulimi wake aliyokuwa nayo, kwa sababu ya balagha ya maneno anayotumia, na kwa sababu ya ushairi Mwenyezi Mungu alimpa kwenye ulimi wake. Akitamka mashairi basi wamelewa Waarabu wote. Na halafu isitoshe alikuwa ni mtu mwenye mali, mtu mwenye watoto wengi wanaume. Fala tuti'il mukadhibina waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Mtume Muhammad anaambiwa katika surati Nun, wal qalami wama yasturun, fala tuti'il mukadhibina, usiwatii wakadhibishao kwa kuwafata wanavyotaka wao, kwamba uabudie masanamu kwa siku kidogo. Wao wako tayari kuja msikitini Baitul Haram wakaabudu siku nyingi, huyo Mungu asionekana. Wako tayari kwa siku moja yako utakayoabudia masanamu wataabudu mwezi mzima, na wako tayari Kwa mwezi mmoja utafanya wewe ibada ya masanamu, wao mwaka mzima wataabudia Mungu huyo. Hiyo ni alama ya kushindwa. Mwisho walifikia katika ratio hiyo, yani siku moja kwa mwezi na mwezi mmoja kwa mwaka. Wewe Muhammad kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, fala tuti'il mukadhibina, usiwatii wakadhibishao. Wadu, wao wanatamani lau tudhinu, laiti ukubali kupakana mafuta nao kwa mgongo wa chupa, yani ufanywe kama unapaka mafuta hivi, kumbe uongo, unapakiwa mgongo wa chupa tu, mafuta yamo ndani ya chupa. Fayudhinuna, wapate kwa kupaka mafuta kwa nyuma ya mgongo wa chupa. Wala tuti', na wala usimtii kulla halafin, kila mwenye kuapa ovyo, hasemi ila aliyamini, kwa sababu anataka asadikiwe anayosema, kwa kuwa ni muongo sana. Anaapa yamini kwa sababu ni muongo sana yeye, mkweli hali yamini ovyo ovyo. Halafin mahin, ambaye ni dhalili. Hamazin, yeye ni msengenyaji, yeye ni mbezaji, yeye ni mwenye kiburi, anawang'onga watu wasiokuwa na kitu. Mashain binamim, yeye ni mwenye kwenda huku na huku na kutia chokochoko watu wagombane wasifahamiane. Nyinyi mnamwona mtukufu huyo, hakuna mtu mbaya kuliko huyo. Basi manna'in lilkhairi, yeye ni mzuiaji wa khairi, hataki mfikie khairi mtu yoyote. Mu'tadin, ni mwenye kuchupa mipaka katika amri za Mwenyezi Mungu. Athim, tena ni mtenda madhambi makubwa. Utullin, jeuri wa mwisho kabisa. Baada dhalika zanim, na baada yoyote hayo ni mtoto wa zinaa. Mama yake aliingiliwa na mtu bila ya kumuoa, akazaliwa yeye Walid. Na huyo Mughaira anaitwa tu kunasibishiwa Walid bin Mughaira, lakini si Walid bin Mughaira. Ilipoteremka Qur'ani hii, nalenga shabaha, tunakwenda katika ahadi za Mwenyezi Mungu, msije mkapotea mkaona kwamba niko nje ya maudhui. Nazunguka katika falsafa ya Qur'ani, nazichukua akili ili wale waliobahatika kukaa katika darsa ya Qur'ani aina hiyo ni watu wa ajabu sana, watakuwa hawakamatiki kwenye hoja. Wakibahatika kukaa kuzungumza Qur'ani watakuwa ni watu ambao hawashikiki katika kusimamisha utawala wa Mwenyezi Mungu duniani. Ni watu hawashikiki kwa kutumia nguvu ya hoja. Na Qur'ani, Muislamu, iwe ni kitabu chako cha kukitumilia hoja, isiwe ni kitabu ambacho unasomea maiti na alafu ije halua mule ukamalizikia pale muntaha mambo uko pale. Si kazi yake Qur'an. Isiwe ni kitabu ambacho watu na haja zao mbalimbali pale wasome aya matayasara hivi halafu wafanyie haja zao pale, mpunga uje wale na Qur'ani imesoma. Si kazi yake Qur'an. Isiwe mtu na ugonjwa wa wasiwasi na mambo chungu nzima makazini kwake, ikawa aya mbili tatu ziandikwe pale, avae mkononi, ende pale kajiamini na Qur'an. Si kazi yake Qur'an. Qur'ani ni dastur, Qur'ani ni katiba, Qur'ani ni nguvu ya hoja ambayo Mwenyezi Mungu amekutunukia Muislamu uitumie duniani. Mwenyezi Mungu ufanye utawala wake huko juu. Ilipoteremka sura hii Al-Qalam, Walid bin Mughira alijinamia sana, alijijua anazungumzwa yeye. Alikwenda kwa mama yake akamwambia, mama, mguu huu ni wako. Sijapata mama yangu kukwambia maneno kama nitokwambia leo, nisamehe sana. Zimeteremka aya kwa Muhammad leo, yote yaliyozungumzwa nimeyakubali nayo. Mimi halafin mahin, kweli tabia yangu hiyo. Mimi ndiye hamazin mashaim binamim, mimi ndiye mana'in lilkhairi mu'tadin athim, mimi ndiye utullin. Lakini kuna moja kalitamka Muhammad, hili itabidi je nikuulize, ametamka maneno na hasemi uongo, mimi nina hakika anapata kwa Mungu wake. Hii vurumai na propaganda tulionayo sisi, mimi na makureshi wenzangu, hii ninawacheza shere tu.
Kwa kuwa sitaki Muhammad atawale, kwa kuwa sitaki haki ile ije juu, nitakosa mambo yangu mengi mie maovu, ndio nashirikiana na watu duniani kumpinga Muhammad. Lakini mimi najua hasemi mambo ya maskhara. Inna kalama Muhammadin la talawa wa innahu la halawa wa innahu ya'lu wa la yu'la alayhi. Hii ni statement ya Walid bin Mughira, anawaambia Makureshi siku moja ya kwamba msifanye maskhara. Maneno ya Muhammad yanalevya, maneno ya Muhammad matamu mno, maneno ya Muhammad yako juu, hayatokaliwa juu na maneno mengine yoyote, kwa sababu ametamka yule ajuae siri za mbinguni na ardhini. Sasa bwana mkubwa, mbona unatuweka nyuma? Basi hutamki kwamba umeamini. Nitaamini vipi? Nyie mko tayari, nyie tukimwamini Muhammad mambo yetu yote tulionayo haya yawe batil, masanamu yetu yawe batil, mko tayari? Bwana, duniani bwana kuna watu wanajua kila haki ilipo, lakini mambo yao yataharibika. Hapo ndipo watu wanaposita kuibainisha haki ilivyo. Wanajua kwamba pahala fulani panasema haki yakini kabisa, lakini tukiproof kwamba pale pana haki, mambo yetu yataharibika. Kwa hivyo ni afadhali tumpinge pinge hivyo hivyo, hasa tutapata kikundi cha kutusapoti na hivyo na hivyo, na kwa hivyo tutapata bado kuendelea na utamu wetu wenyewe kwa mambo yetu tuyapendayo. Bal yuridu linsanu liyafjura amamahu, na hivi ndivyo ilivyo. Anataka mwanadamu aikabili fujo iliyo mbele yake, zinaa, wizi, ulevi, dhulma, nini nini. Ndiyo maana anajipa moyo kwa kuuliza yasalu ayyana yaumul qiyama, awacheni nyinyi, lini kitatianaga kiyama, kiyama, kiyama. Ina maana asipoamini mtu tokeo hilo atafanya atakavyo, ataua, atafanya chochote kile, ndiyo maana yake. Lakini akiamini jambo hilo, itabidi ajitie hofu, itabidi aogope, itabidi asite, arudi nyuma. Mama, nimekujia. Walid bin Mughira anambia mama yake, hii Muhammad kutamka maneno na lazima katamka Mwenyezi Mungu amesema, baada dhalika zanim, baada yote hayo mimi Walidi, mimi mtoto wa zinaa, mimi mama, niambie sasa, na usiponambia kweli mama ninakubiginya, na wewe unanijua mie, umenitoa tumboni mwako, uvundo mimi nataka tukukustahi na kukuheshimu, lakini mimi ni uvundo mbaya niliotemwa na tumbo lako bibi wewe. Niambie kweli, mimi mtoto zinaa mimi, maana katamka maneno siwezi kutoka barazani mimi kwa Makureshi na uso wangu huu. Leo mimi kanivunja, kanidhalilisha, amekwisha nidamirisha, heshima yangu yote kaiteketeza. Usiponambia kweli nakuua. Mama mtu anamjua Walid ni nani bwana. Akamwambia, mwanangu, kama unaniahidi ikiwa nitakwambia kweli nitaipata salama, basi nitakwambia. Akamwambia, naam, sema kweli, na apa kwamba mimi nitakuachia salama salimini, niambie kweli, nataka nijue tu. Akamwambia, mwanangu Walidi, we baba yako huyo aitwaye Mughira, ambayo wewe umenasibishwa naye kwa jina, mume wangu huyo bwana Mughira alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi. Walidi mwanangu ana mali nyingi sana, na hivi ndio umerithi wewe. Hakuna mtu tajiri zaidi hapa Maka nzima mpaka Taif isipokuwa wewe. Ni multi-billionaire wewe. Unajiona ulivyo, unafikiri mali ya nani? Umerithi kwa baba yako huyo, unaambiwa wewe ni nani? Wa Mughira. Lakini baba yako alikuwa hana nguvu za ujana dume, alikuwa hafai, pamoja na utajiri aliokuwa nao. Mimi nikaona mali itapotea akifa baba yako, na Makureshi nawajua hawa tabia zao zilivyo, mwanamke kwao si lolote si chochote. Binafsi yangu mimi mama yako ningelirithiwa mimi, nikachukuliwa jumla ya mali nikarithiwa na baba nao. Ndipo nilipokwenda nikajitongozesha kwa mchunga mbuzi mwanangu, nakwambia kweli.
Kwa sababu ya hasara ambayo niliifikiria, mchunga mbuzi yule akanikubali. Aliponikubali tukakifanya kitendo cha ndoa. Kwa bahati ikachukuliwa mimba, umezaliwa wewe, wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Huyu Mughaira unaitiwa si baba yako Walid. Do! Ama kweli Muhammad, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ama kweli kitabu hichi la raiba fihi, ama kweli Qur'ani hii la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Haileti la uongo, si habari iliyotaja mbele nyuma huko na wala habari inayokuja baadaye, kwa sababu ni uteremsho unaotokana na yule ahimidiwaye ambaye ni mwenye nguvu ya kila kitu, hakimin, mwenye hikma, hamidin, ahimidiwaye. Walid bin Mughira amejinamia. Unafikiri utapata ushahidi gani kuliko ule ambaye anakueleza mama yako mzazi? Ushahidi upi mwingine zaidi, mkubwa zaidi ya kuamini? Akainama ametikisa kichwa, akamwambia asante mama kwa kuniambia ukweli, na kuanzia leo mimi najua Muhammad ameshanishinda, maana sina sauti tena sasa ya kupingana naye. Huyu Walidi aliyefikishwa kwenye Qur'ani mpaka hapo, Mwenyezi Mungu kumfikisha hapo kwa sababu ameleta jambo kubwa sana kwenye Qur'ani. Huyu ilibidi akashifiwe, ilibidi avuliwe nguo, ilibidi awekwe wazi, watu waisome Qur'ani ila antakuma saa, waisome ile ni aya ya Qur'ani. Utullin ba'da dhalika zanim, kwa sababu yeye ndiye aliotoa rai ya kusema kwamba Qur'ani in hadha illa qaulul bashar, in hadha illa sihrun yu'thar. Kila hoja inayotolewa na Makureshi kuhusu Qur'ani kwamba tusemeni kuwa labda ni umuongo Muhammad, anaambia hapana, waongo tunawajua na hawafiki popote. Muhammad si muongo. Tukiitumia symbol hii hatufiki popote, tutafeli. Maana uongo bwana haufiki mbali, njia ya Mungu fupi sana, lakini hii Qur'ani njia yake refu bwana. Tizama hapa Muhammad alipoanza kwa siri, tumewatesa kina Bilali hapa hata tukawaadhibu. Mtu anawekewa jiwe kwenye tumbo, kwenye mchanga umoto, ndo kwanza yuko tayari roho kumtoka mbichi pale. Nyinyi mnafikiri mambo ya uongo yatafikisha mtu kwa pale? Uongo sikudanganyana tu bwana. Jambo kama lile lazima kuna haki ya ukweli ndani yake, mtu kaiona. Akikubali mtu kufika pahala mpaka roho imtoke, hapo hapana mchezo hapo. Sasa tuseme nini basi bwana mkubwa? Leteni rai zenu, anamwambia. Basi tuseme kwamba Muhammad yeye ni kuhani, yani anapata habari kutoka kwa majini. Hapana, wapumbavu wakubwa nye wanaojigamba makuhani na kupata habari kwa majini, tunawajua nyimbo zao na maneno yao hayana maana yoyote. Hebu na akae kitako pale ajidai kwamba ndo anapunga shetani. Mnamsikiliza nyie katika zile quotation zake anaposema lipo lenye maana, si anaimba maneno ya kijinga jinga tu, lugha yake haifahamiki. Akiandika basi ndo kabisa hakuna anaweza kusoma, hata Kichina bora kirahisi kuliko maneno yake, kuliko hati zake mganga. Miguu ya kuku si miguu ya kuku, shindano si sindano, ukiangalia sijui ni kama roketi, alimradi maandishi ya kichawi chawi tu. Msiseme kwamba huyu ni kuhani bwana, hatufiki popote. Sasa tusemeje basi? Na musimu wa hija unakaribia, na Waarabu wakija hapa Baitul Haram, huyu anawakusanya anawapa kalima ile, sisi bwana tunamalizikiwa na watu wetu. Sema Walidi, basi tusemeje? Tukisema kwamba yeye ni mchawi, je? Walid bin Mughira anakataa kwamba wachawi bwana wanajulikana bwana. Mwisho tutakuachia wewe, basi sema. Hapo ndo bwana mkubwa akavimba juu ya kiti. Salman Rushdie nani bwana?
Si lolote si chochote katika kutukana Qur'ani. Qur'ani bwana kaitamkia maneno mabaya bwana Satani hii bwana Walid bin Mughira bwana. Na zaidi wa Walid bin Mughira wametokeza wengine bwana, wakawa ni katika front line mbele. Mtume anawapa kalamu, andikeni wahi. Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh anapewa kalamu aandike wahi, kisha anartadi bwana, na huko anakokwenda anawaambia watu, nimetia chungu ya farumu yangu mie, nimeandika nitakavyo. Wewe unafikiri kuna hatari kuliko hiyo? Salman Rushdie nani? Kafanya nini katika Uislamu hata ambapo kapuruchuka labda hivi, labda alikuwa mtu mkubwa sana, shekhe mkubwa, kaandika vitabu na hivi na hivi, leo katoka ghafla. Nani alikuwa kwenye Uislamu? Wakutisha alikuwa Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh. Mtume kutaka kusilimu tena mara ya pili, Mtume anafanya ugumu kumkataa, lakini hatimaye kwa sababu ya kumtia Uthman bin Affan ndugu yake ambaye kanana naye anamkubali, na ishara ya kwamba Mungu pia alimkubali, akawaambia, mnajua nyinyi hamniamini mimi, mnaniona kwamba ni mtu ambaye nimefanya mambo makubwa, mnaniona kama kwamba bado sina Uislamu kitu, lakini mnamuomba Mwenyezi Mungu akuonyesheni siku moja kusilimu kwangu kwa mara ya pili kwamba ni kweli. Ndipo alipoingia kwenye swala siku moja akaswalisha, akatoa salamu upande mmoja, upande wa pili hakumaliza, akafa ndani ya swala. Na mtu kufa ndani ya swala haitokezei coincidence, impossible, kwa sababu mtu siku ya Kiyama atafufuliwa na tendo alilokufa nalo. Atafufuliwa anatoa salamu upande mmoja kwenye tahiyatu, ina maana kwamba yeye kafa katika kitendo kizuri. Kila mtu siku ya Kiyama atatoka kaburini na kazi ya mwisho alofanya ile. Ikiwa yuko na mwanamke wa kinyumba na Ramadhani hii wanapika wakipakua, malakul mauti akiteremka akimbaga akimkaba mtu roho pale, wallahi atatoka siku ya Kiyama hali ya kuwa kwenye mwanamke wa kinyumba, anatoka naye juu ya kitanda. Ni proof kamili. Hawezi kufa popote pale pahala pema, hawezi kufa msikitini, lazima afifirishwe, afie pahala pabaya. Hivyo ndivyo ilivyo. Walid bin Mughira akawaambia, sikilizeni. Ndio Mwenyezi Mungu asimulia habari hii, anasema innahu fakara. Hapo alipoachiliwa yeye atoe matusi kuhusu Qur'ani, alifikiri waqaddara, na akakadiria atoe nini ili aivunje heshima Qur'ani, aivunjie hadhi watu wasiamini. Fakutila kaifa qaddara, basi amelaaniwa, basi ameangamizwa. Vipi amekadiria kuitukana Qur'ani? Thumma kutila, kisha ameangamizwa. Mwenyezi Mungu anakariri tena mara ya pili, kisha ameangamizwa. Hakuweza, hakusibu. Thumma kutila kaifa qaddara, thumma nadhara, kisha akatizama ile majlisi ilivyokaa. Watu wamekaa katika Dari Nadwa, nyumba ya mkutano, klabu hiyo ya Quraysh, panapopangwa ufisadi wote hapo dhidi ya Muhammad siku hizo. Fisadi yote inapangwa kwenye nyumba hiyo, Dari Nadwa. Umma umesaki ndani mle, anangojea bwana mkubwa atoe maelezo ya kuitukana Qur'an al-Karim. Hiyo haina maana. Na kama wangeweza watu hawa kutukana Qur'ani, wallahi tusingeweza kukaa leo msikitini hivi tulivyo tukazungumza kitu hata tukakiona kuwa kina thamani. Ukiona hivyo ni kwamba dunia imeshindwa. Wanatamani dunia halan waseme maneno kuhusu Qur'ani mpaka tusiweze kwa kitako sisi kuiheshimu, kusomeshana, iwe ni kitabu ovyo kabisa. Thumma nadhara, kisha akatizama Walid bin Mughira. Thumma abasa, akakunja na uso, kwa maana ya kwamba yeye ni very intelligent, anaonyesha kwamba sasa nataka kutoa neno gumu sana dhidi ya jambo hili. Aliwatizama waliohudhuria, akakunja uso wa basara, na akazidi kukifinya kipaji cha uso ya kwamba anataka kutamka neno muhimu sana. Faqala, mwishowe akaangukia pale pale, Katika yale aliyoyavunja yale ilibidi ayakubali. Faqala, akasema Walid bin Mughira ya kwamba kuhusu Qur'ani tuseme nini? Unajua nyinyi, in hadha illa qawlu al-bashar, in hadha illa sihrun yuthar, in hadha illa qawlu al-bashar. Tuseme kwamba huu ni uchawi uliorithiwa na hii ni kauli ya kiumbe binadamu kajisemea tu, na ni uchawi uliorithiwa. Tukimpa sifa ya uchawi huenda akadharauliwa, maanake wachawi ni watu waliokuwa hawana maana duniani. Tumsukumieni kwenye uchawi huyu, kwa sababu imeresemble maneno yake, ukitega sikio umekwisha. Na mchawi ndivyo anavyofanya hivyo, kuroga watu, kuzuga watu akili. Na huyu ndio kitu ambacho anakiweza kumzuga mtu akili yake. Kila chotega masikio kusikiza maneno haya ni kwamba atazugwa. Kwa ghadhabu Mwenyezi Mungu akasema, madhali amenifikishia hapo Qur'ani maneno yangu, sauslihi saqar, basi nitamlazimisha kuingia kwenye moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, na nini kimekujulisha mpaka ufahamu ni saqar? Saqar la tubqi wala tadhar, haubakishi wala hausazi. Lawahatun lilbashar, unabagua ngozi mara moja ya binadamu. Akifika binadamu mara moja anakuwa ngozi yake hana. Lawahatu lilbashar alaiha 19, na juu yake umewekewa walinzi malaika 19. Hii ndiyo Qur'ani ilivyo, hii ndiyo nguvu ya hoja ilivyo. Muislamu uielewe kwamba kitabu chako ni nguvu ya hoja. Sasa tunarudi katika Suratu Naba. Baada ya kuiona nguvu ya hoja hiyo, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliotoa tangazo la ilaha illa Allah, tangazo lile kwa hakika limewaudhi wengi. Unajua, kama utaifasiri la ilaha illa Allah sawa sawa, ina maana ya kwamba chochote kile ambacho kisichotokana na Mwenyezi Mungu ni shirki. Ikiwa sheria duniani wameitunga watu ni ushirikina kuifata ukaacha Mwenyezi Mungu, ina maana kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa na masala magumu ya kujibu sisi tulipokuwa tunafanya mambo ya sheria yaliyokuwa si Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akazidi kubainisha waziwazi katika hayo, akasema ili mfahamu vizuri, ikiwa aya hii haikufahamika ya la ilaha illa Allah, pengine watu watachukulia kwamba hapa dini ni sala, dini ni saumu, dini ni hija na dini ni kutoa zaka. Pengine la ilaha illallah watu watakuwa wanaimbia nyimbo na kuruka wakikaa, wataruka wakikaa mtu pale jazba. Pengine watu wataona ndio ibada yenyewe ndio iko pale, na la ilaha illa manake ndio ile labda, na wataona kufanya vile ni bora kuliko swala ya alfajiri. Kisha Mwenyezi Mungu akazidi kubainisha waziwazi katika hayo, akasema ili mfahamu vizuri, ikiwa aya hii haikufahamika ya la ilaha illa Allah, pengine watu watachukulia kwamba hapa dini ni sala, dini ni saumu, dini ni hija na dini ni kutoa zaka. Pengine la ilaha illallah watu watakuwa wanaimbia nyimbo na kuruka wakikaa, wataruka wakikaa mtu pale jazba. Pengine watu wataona ndio ibada yenyewe ndio iko pale. Mwenyezi Mungu akabainisha tena kwenye aya nyingine akasema, maana ya la ilaha illa Allah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, asiyehukumia sheria ambazo Mwenyezi Mungu ameteremsha hao ni makafiri. Maana itakuwa hawakukubali Qur'ani, wamekataa katakata Muhammad kwa si mtume, wamekataa Uislamu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kwenye maelezo, halafu akaja nambari 2 akasema, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humu dhalimun, wasiohukumia kwa mujibu wa amri za Mwenyezi Mungu hao watakuwa ni madhalimu, wameidhulumu haki pamoja na kuamini baadhi ya mambo. Wanaswali, wanafunga, lakini katika sheria ya Mwenyezi Mungu wamekataa katakata. Hao ni madhalim, wameidhulumu haki ya Mwenyezi Mungu ya kutumika sheria zake, na kwa hivyo wakaidharau. Au watakuwa kwenye grupu nambari 3, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul fasiqun, wasiohukumia kwa mujibu wa materemsho ya Mwenyezi Mungu alivyoteremsha, basi hao ni mafasiki, watu waovu bila kiasi duniani.
Matamshi ya la ilaha illa Allah yanakera sana kwa waliokuwa si waumini, na hata katika waliokuwa waumini ambao wanapenda dunia zaidi. Maneno ya la ilaha illa Allah ikiwa yataelezwa sawa sawa maana yake, basi utaona duniani hakuna salama, watapoteza maisha yao waumini kama kuku. Kwa nini? Wama tanqimu minna illa an amanna billahi rabbina. Waliopita nyuma wanawaambia majahili wao wanaotaka kuwaua, hamtushambulii sisi na kutuangamiza sisi, ila kosa letu ni kumamini Mwenyezi Mungu Mola wetu mmoja, kwa kuthibitisha kwamba hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Yaani kwenye ibada za kuinama na kuinuka, kwenye ibada za sheria, kwenye ibada za biashara, kwenye economics, la ilaha illa Allah, katika matibabu la ilaha illa Allah, katika sheria la ilaha illa Allah, kwenye kila pahala la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sasa kutamka maneno hayo ikiwa ni kitu kilichokuwa chepesi chepesi, kama Mungu angelikuwa si wa haki, Mwenyezi Mungu wa haki, na kama waumini hawana kitu madhubuti wamekikamata, basi Mwenyezi Mungu kama huyo huwa anatizamwa kila siku, anasema nini, anaagiza nini, ili watu wapate kucriticize, kwenda kinyume, kupinga maneno yale. Na kwa bahati imani ya akhira imechukuliwa kuwa ni chombo kikubwa sana cha kucriticize Uislamu kwa imani ya mambo yasiyoonekana. Ukifika Urusi siku hizo, Warusi walipokuwa na nguvu ya ukomunisti, mtoto kama wa Kiislamu anafika kule kama anaanza kusoma, basi wakishamfahamu kwamba huyu ana jina la Kiislamu, ana itikadi ya Kiislamu, lazima wahakikishe kwamba wamemvunjia itikadi ile. Na kuna masala anaulizwa habari ya itikadi ya kuamini Mungu asionekana, kuamini kwamba kuna kufufuliwa na watu watapata mji mzuri huko na hivi na hivi na hivi na hivi, na halafu wanambomoa katika itikadi ya kuamini qadar, wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Basi Mungu wako basi imekuwa vipi mambo yake? Kheri zote ziko kwake, shari zote ziko kwake, halafu imekuwa halifanyiki jambo ila ataka yeye, halafu yeye kakufanyisha wewe ufanye hivyo maovu, kisha anakukuadhibu. Basi kazi ya bure, unajidanganya bure. Ikiwa kuadhibiwa, kuadhibiwa kuponi, na yule ambaye si wa kuadhibiwa hata afanye uovu gani atakwenda peponi. Au ideology kama hiyo ikawaharibia imani zao watu, wakatoka kwenye Uislamu, wakaanza kuona ni ufidhuli Uislamu, ni ujinga, ni imani ya kibubusa Uislamu, hususan katika aya kama hizi. Kitabu kinazungumza kwa kurejea, na Mwenyezi Mungu hakariri mambo ila ni makubwa mno. Hapo ndipo walipoumizwa watu imani zao. Inna lilmuttaqina mafazan, watu hapo ndipo walipozomewa. Ehe, kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu kuna mafanikio. Ehe, nini mafanikio yenyewe? Hadaiqa wa a'naban wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa. Hebu tufasirie nini kilichopo hapo? Nini hadaiqa? Hapa panataja mabustani. Hewe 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 hewe. Hivyo nyie manake ndio kuamini kwenu kubwa iliyoko huko bustani. Basi tizama bustani ya president fulani, mtizame yule nani Jimmy Carter, hebu nenda kwenye garden yake, kwenye palace yake ile, hebu umewahi kwenda wewe ukaangalia swimming pool yake, na upande wa kushoto kaangalia garden yake, na watoto wa kike waliovaa vichupi tu ndio wanamfanyia massage, wanakuja pale na vinyangalika vyao vya bikini vile, kalala bwana mkubwa tumbo wazi hivi, wanamfanyia massage, wanampangusa, wanamkanda kanda hivi. Wewe unazungumza bustani, kuna bustani kuliko ile. Ama nyie Waislamu nyie imani yenu ya kibubusa sana nyinyi. Kuna bustani huko, mtu akafe miaka na miaka aoze avuruge kwenye udongo, halafu kuna bustani huko. Kama mabustani si mngepata hapa ni mkaonekana hali yenu, mkate wenu ni hamuvumbui, halafu mna magari makubwa kama hayo. Leo wewe Muislamu huwezi kupata hata ajira, kuajiriwa katika bustani ya Jimmy Carter huwezi kupata wewe.
Atatafuta mtu pale mwenye elimu yake aliyosomea habari ya agriculture, anaojua maua namna ya kuyaenzi, anaojua namna ya soil kuichanganya, atumie mbolea gani, ili mtu akitokezea pale mgeni ajue hapa nimeingia kwenye president kweli. Iwe macho yake yamebabaika pale kuangalia sunflower, kuangalia hivi, kuangalia hivi. Nyie mnazungumza habari ya bustani nyie. Wewe Muislamu hata kuajiriwa kufanya kazi kwenye bustani ya president yule hufai, maana huna elimu ya kutunza maua. Wewe ndio ukalipwa bustani wewe. Haya maneno haya si ya mchezo. Ndiyo maana tunapitisha muda mrefu kuzungumza kadhia hii, kwa sababu tegemeo letu ni kwamba hii generation inayokuja sasa ya Waislamu hii angalau inatia tamaa. Miaka ya nyuma iliyopita kama 30 hivi au zaidi ya 30, huwezi kukuta darasa ya Qur'ani imehudhuriwa na msikiti ambao full occupied. Iwe watu wamekaa mpaka nje na mabaskeli na ghasia na kila kitu, attention. Hakuna mtu anaokubali kwamba msinzie kidogo, hakuna anaokubali kwamba anashona kofia wakati ule au anazungumza na mwenzake. Vipi imekuwa mambo hayo? Na huko nyuma tunakotoka dini ilikuwa ni ya watu wazima, vizee, vijana hawahusiki. Sasa itizame ile attendance yenyewe ni nani aliyopo msikitini. Kijana hivyo kwenda kuacha keramu yake saa kama hizi, kwenda kuacha karata zake, kwenda kuacha picha nzuri ya sinema ambayo itamfanya apitishe wakati na funga yake ile. Hata akitoka pale double program, jua shazama tena. Akitoka pale anakwenda zake tena kujitengeneza kwa ajili ya kufungua kinywa. Leo mkute kijana amekaa kitako na anasafiri pengine masafa ya mbali, anafuatia kwenda kusikiliza maneno yale. Huko tunakotoka nyuma, hii kazi ya madarasa na kusoma ilikuwa watu wazima, vijana hawahusiki, wanawake pia walikuwa hawamo. Leo kike kiume, tazama wanavyoshughulika wanawake kwenye maneno haya, kwenye dini hii. Huko nyuma tunakotoka watu wazima, ukija ukichungulia hivi wanne watano sita hivi, na miwani zao zimeteremka mpaka puani. Shekhe anatwalii pale pale darasani, ile revision anafanya revision pale darasani, anawaambia wale mustamina wake dhahiri, na wale huitikia naam dhahiri. Basi kwa hivyo pale ile dhahiri ina maana nipeni muda kidogo hapa kidogo nimekwama. Anazama pale kidogo kila jii, wala asinzia pale, akisha anagubuka pale kidogo, dhahiri huitikia naam. Halafu imekuwa mambo yenyewe ni kubakabaka ya Kiyahudi yamo, hakuna kufikiria hapa akasema haya maneno hayo ushahidi gani? Mazungumzo yenyewe utaona ya untu bini unuki, jitu refu, bahari yoyote kwake ni magoti, samaki akitaka kumchoma na mchoma kufanya hivi tu basi kwenye jua basi kula na watu ndo dasi za kweli hizo wakati huo. Sasa mambo yamekwenda kwenda, Mwenyezi Mungu huwa anamuinua mtu kila pahala duniani. Ikifika wakati dini inakaribia kuangamia, Mwenyezi Mungu sheti amuinue mtu kwenye kijiji, kwenye mji, akamtia nguvu, akampa ilmu, akampa maarifa, akampa stahamala, akampa uzito kuchukua matusi, akamvunjia vunjia mambo yote ya kidunia. Hapa zipo, hapa zipo, hapa zipo. Utastaajabu wakati mwingine, hawa wananifundisha mimi kwenda secondary school, utaona machozi yanakutoka. Unaambiwa hivi hivi, wewe secondary school wendi. Sendi secondary school jamaa, kwa makosa gani yangu niliyofanya? Result yangu mimi hii hii, mimi ni wa pili na wanne katika darasa jamani, angalieni matokeo yangu yalivyo. Naambiwa wewe wendi secondary school. Na kwa bahati mbaya percentage yangu mimi imekwenda kwenye Indians, na wakati huo Wahindi unakuwa ni 4% only. Kwa hivyo nimekosa kwa sababu sasa kumbe ilikuwa kule ninazuiliwa kwa kazi maalum, kumbe ninazuiliwa kule kwa kazi maalum. Usende huku ninakutaka hapa, huku utapotea kule, utapoteza wakati bure, hakuna maana. Na kwa kadiri Mwenyezi Mungu alipoiona elimu wakati ule kwamba imekwisha hadhi yake, ni mateso tu. Kumbe Ni kwamba nakutaka hapa, hapa ni muhimu zaidi. Matokeo yake nikafahamu baadaye kwamba ala, kumbe ile ilikuwa si nguvu zao peke yao wale, kumbe lazima upite kwenye makbari ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha balighu amrihi, kumbe Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda katika jambo lake, lazima ashinde anavyotaka yeye. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, amejaalia Mwenyezi Mungu kila kitu kina makadirio yake. Sasa umma umebadilika, utaona chanzo chake ni nini? Kumbe kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyaandaa ya muda mrefu. Umma umebadilika, darasa za Qur'an zimebadilika, usikilizaji wa Waislamu kwenye Qur'an umebadilika. Na sasa hivi msemaji lazima apate kwa mujibu wa century inavyokwenda, kwa mujibu wa wale watu wanaohudhuria darasa, ile habari ya unju binunuki, ile mambo ya tafeli ya Kiislamu na tafsiri ya neno kwa neno itaangusha Uislamu. Watu sasa hivi hawafuatii neno kwa neno katika Qur'ani, wanafuatia material, wanafuatia kitu, dhahabu na almasi. Kuna maelezo gani ya proof kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu? Kuna ukweli gani katika maneno haya? Hicho ndio kitu watu wanakifuatia, hawafuatii kwamba inna hakika lilmuttaqina, kwa ajili ya wamcha Mungu mafaza. Hawafuatii ile, wanafuatia proof iliyomo kwenye Qur'ani. Sasa narejea tena kwenye pale pale mlipomalizikia darasa iliyopita. Yupo kwenye duniani atakayekataa ya kwamba kitu kiitwacho hadaika, ikiwa ni bustani, konde, shamba, yani ardhi na mimea, yuko mtu duniani atakayeweza kusema upuuzi gani huo? Kufanikiwa kwenyewe mambo yenyewe mmeambiwa mtapata hadaika. Yupo? Hakuna, kwa sababu dunia nzima imeonekana namna inavyoshughulikia lembe, ardhi, na kuimarisha na kunyang'anyana na kuuana. Hata wenye madola makubwa makubwa, wenye mapetroli, wenye silaha, ni kwamba hawamachii mnyonge. Wakimwona ardhi yake very fertile, hawamachii, watamfanyia mbinu mpaka wamnyang'anye, au wawe wana hisa maalum pale wanapata na wao kitu fulani. Hadaika. Halafu ndani ya hadaika Mwenyezi Mungu anataja anaban na mizabibu. Mizabibu. Na hizi zabibu hizi anazitaja hapa Mwenyezi Mungu bidhati, pamoja na kwamba hadaika ni bustani yenye mazao namna kwa namna. Hapa Mwenyezi Mungu anataja hadaika wa anaban, mabustani na mizabibu, mizabibu bidhati. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura An-Nahl, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi. Kwa nini pakataja zabibu peke yake hapa? Katika sura Nahl Mwenyezi Mungu anasema, na katika matunda ya mitende na mizabibu. Imekuwa ni hoja kwenu, especially nyinyi Makureshi ambao mnajua nini tende na nini zabibu. Mnafanyaje nyinyi kuhusu tende na zabibu? Tattakhidhuna minhu, mnafanya kutokana na zabibu na tende, sakara, pombe, mvinyo, na inakuwa ni chief crop wakati ule katika nchi yao. Na duniani leo inajulikana pombe namna inavyoingiza pesa ndani sana, ulevi. Kwa hivyo hata wakati huo ulevi ilikuwa ni kitu cha kuwaingizia ndani watu pesa, maana tende ilikuwa nyingi mno, zabibu nyingi mno, kwa kuila hivi hivi tu na kuisafirisha hawapati kitu tena. Ilikuwa imeanguka thamani yake chini kwa ule wingi kutoka. Sasa akawapa Mwenyezi Mungu maarifa na hikma ya kuitengenezea mvinyo, na wakati huo mvinyo haujawa ni haramu bado, ndio kwanza Uislamu aya bado wakinywa wakitaka Waislamu pombe. Tattakhidhuna minhu sakara, mnatengeneza kutokana na zabibu pombe. Na naam, dunia nzima wanajua kinywaji kilichofanywa na zabibu na mchanganyiko wa tende, hata kama ni soda ya vibati, ndani yake ikatumika ile fruit flavor, fruit flavor ile ikawa ndani yake mna zabibu mle, basi ni katika kinywaji best, up to date, first class. Na faida yake hiyo zabibu, yatafakharu tibu kulluhu, wanajifaharisha nayo zabibu madaktari wa ulimwengu. Vitu vilivyomo katika zabibu na tende Wanajifakharisha madaktari wa ulimwengu, wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa hypertension, basi zabibu kwao ni matibabu makubwa ya kuburudisha mapigo ya moyo na vile vile kuondosha sukari. Zabibu hizi na spidi ya kuingiza red coloring matter, yani hemoglobin, spidi ya kuingiza kitu kile chembe chembe nyekundu za damu inapatikana kwa spidi kubwa kwenye zabibu. Zabibu hizo kama mtu atakula mbichi mbichi apate ile asali yake hasa. Zabibu hizo kama ataanika ale hizi kavukavu hizi, basi naam, hata kama ataweka maji yake anywe maji ya zabibu, spidi yake ya kumuingizia mtu damu mwilini spidi ya ajabu ajabu kubwa mno. Within 7 days mgonjwa wako jaribu kumkamulia zabibu, mpatie zabibu 7 days, siku 7 kesha badilika mgonjwa na uso ushakuwa damu inapiga kwenye uso inapita hivi. Akenda akipimwa mathalan kama alikuwa na 20, 30, 40, utamshtukia akapata 60, 70 ghafla, baada ya wiki moja tu. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja zabibu special hususia, ingawa kwenye hadaika kunakuwa na mimea mingi, kunakuwa na miti mingi, na kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu hatamki jambo isipokuwa anazivuta na akili za wasikilizaji. Kitafuteni kitu kiitwacho zabibu, jiulizeni kuhusu tende, watafute watu waliokuwa wanapata bahati ya kujua kufanya experiment, wachunguze nini kilichomo kwenye tende ile. Na hata Mtume kwa nini akawa anafungulia kinywa anapokuwa kwenye saumu? Kwa nini anaichagua ile? Ndiyo first priority. Vyakula vyote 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 anaviacha. Baada ya kukaa na njaa mchana kutwa, tumbo limekosa kitu, ile sagio la chakula limepumzika kwa muda wote ule, basi first priority, kama uko uwezekano mtu kuvumbua, apate tende. Ile sukari na asali iliyomo mle, maajabu makubwa kabisa. Ni sukari ya makisio maalum, ni sukari ya matayarisho maalum, imetayarishwa, imekisiwa. Na mtende wenyewe hauna akili, hauna mipango, haukusoma popote, utastaajabu. Na pale ulipoitoa pale mbichi mbichi pale, ile ina ukavu, hailiki, itafuniki. Ngoja itengenee kidogo, ngoja iwe tayari shapea, ngoja ianikwe itengenezwe, uitazame asali inayokuja mle, ajabu kabisa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani nzima anazungumza wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniyatun. Kila anapokwenda Mwenyezi Mungu nakhli, kashika mitende tu, mitende tu. Na hapa anataja kwenye surati An-Nahli, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi, na katika matunda ya mitende ndio mizabibu. Tattakhidhuna minhu sakaran, nyinyi mnatengeneza mvinyo, kinywaji hicho ambacho wakati ule ilikuwa pombe, si haramu bado. Wa rizqan hasana, na pia mnafanya riziki nzuri sana katika tende na zabibu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, mna dalili za wazi, liqaumin yaqiluna, kwa watu wenye kutumia akili zao katika hizi arzak Mwenyezi Mungu alizoziweka. Kwa hivyo mafanikio ya wacha Mungu Muislamu yatolee proof kinywa kipana duniani. Ukisha una challenge, utakataaje kama ardhi kwamba si kitu chenye thamani hapa duniani? Na thamani ardhi, na kama si ardhi na mimea, sisi hatuna maisha mengine, hatuna factory sisi ya kutengeneza vyakula, ila vyote kwenye ardhi. Binadamu hajafikia wala hatofikia maisha yake kwamba atatengeneza vyakula kwa kutumia teknolojia alionayo bila ya kutumia ardhi abadan. Sasa Mwenyezi Mungu anapotaja faida kwa ajili ya ucha Mungu ni kwamba duniani ameshaonyesha ardhi ni nini, mimea ni nini. Sasa akikwambia tena kwa mara ya pili, na huko Mwenyezi Mungu ndiko alikokusudia kuonyesha matukufu yake duniani. Hapa Mwenyezi Mungu hakutoa kitu, ametoa katika, kwa mfano kuna 1% basi 99% imewachwa kwa ajili ya akhira na only 1% imetumika duniani hapa. Yote unayoyaona, petroli na madini, dhahabu na kila kitu, ni 1% tu imetumika.
Na 99 ziko zimewekwa kwa ajili ya waumini watabahatika kuingia kwenye takrima ya Mwenyezi Mungu, anawakirimu. Innal muttaqina fi jannatin wa nahrin, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na mito ya fahari. Wapi mambo hayo? Si duniani. Fi maq'adi sidqin, katika mwahala mwa heshima, inda malikin, mbele ya mfalme, muqtadirin, mwenye uwezo mkubwa. Anamaliza Mwenyezi Mungu sura hiyo, mbele yake anaweka Ar-Rahman, Maliki muqtadir ni nani? Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Namna kama hii anamaliza pale Maliki muqtadir Ar-Rahman. Wa min huna wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kutokea huko tulipofika bado tunaishi katika hapo, lazima proof kila Muislamu aipate. Unapoisoma Qur'an uwe unajua hasa hapa Mola wangu anazungumza nini, tena kwa uzito gani. Hichi ni chuo ambacho amekiasisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kawaachia Waislamu, lazima wakiimarishe kwa nguvu zao zote, kwa mali zao zote. Kama si chuo kama hichi, kama si darasa kama hizi, umma unapotea, umma unaangamia, umma utafika pahala wajishtukie kwamba wamebakia wataliana tu katika miji na kwenda uchi na kufanya fiski kwa Waislamu, lakini lazima viweko vitu kama hivi. Hivi vikiweko hivi, basi vitaweza kuyayusha kila kitu nje huko. Vyombo hivi, una madrasatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kaacha Mtume mirathi kubwa hii. Kwenye msikiti wake Mtume ilikuwa ni mchanga mtupu chini, juu umewezekwa makuti ya mtende na vinguzo vyake ni vigogo vya mtende. Ndani yake wametoka watu hatari kubwa mno. Humo ndimo ametoka Abubakar Siddiq, humo katoka Umar, humo katoka Ali, Uthman bin Affan, wametoka watu humo. Wastaarabu walioeleza ustaarabu duniani wametoka humo. Hizo elimu zote ni za Waislamu, lakini sasa wamenyang'anywa kwa sababu ya kuacha utukufu wa dini yao wakaelekea katika dunia, wamenyang'anywa, wamekuwa makafiri sasa hivi wanachezea utukufu, lakini wakati wote ule utukufu utawarejea tena Waislamu taratibu. Yaqulu fiha alhabibu almustafa, alikuwa akisema Bwana Mtume katika madrasa hiyo, albirru la yabla. Kaeni mkijua Waislamu, wema hauozi, fanya wema na wema wako utaukuta. Lakini wadhambu la yunsa, na dhambi si yenye kusahauliwa. Utaonyeshwa siku moja dhambi zako na utakunja uso, lakini utaonyeshwa. Wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi, yupo. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta, baada ya kusikia mengi fanya upendavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wayaqulu aidan, na Bwana Mtume akisema sana katika darasa hiyo, kullu.